Baadhi ya wazee kutoka kaunti ya Garissa wameelezea wasiwasi wao kuhusu hatua ya serikali ya kaunti hiyo kutaka kufungua mipaka yake kuruhusu wakimbizi kutoka Somalia kutafuta hifadhi humu nchini. Imedaiwa msukosuko wa kisiasa nchini Somalia huenda ukasababisha wakimbizi kutorokea eneo la Garissa. Wazee hao walisema hawako tayari tena kupokea wakimbizi wapya baada ya mazingira yao kuharibiwa pakubwa, hali iliyofanya mifugo wao kukosa lishe. Wamesema masaibu waliyoyapata kwa zaidi ya miongo 2 kutokana na wakimbizi hao yamewapa funzo la kutosha kimaisha. Sasa wanaomba jamii ya kimataifa kuingilia kati hali hiyo ya kisiasa nchini Somalia kabla maji kuzidi unga na maafa kushuhudiwa.
The refugee camp area is now out of resources. The water level has shrunk to the lowest limit and the environment has collapsed. We cannot take any more refugees. And we don't want the blood of our brothers in Somalia to spill.
Tunaeleza United Nation, maserikali za nje wote, sisi hatutaki refugee ingine, wakimbizi wengine wakuja hapa Kenya. Tumechoka wale wa mbeleni.
Tunahimiza rais wa Somalia atulize nchi, aite wenzake, afanye uchaguzi kwa njia ya usalama ili kuepuka kuwa na wakimbizi wapya kutoka Somalia.